Naye kaimu inspekta jenerali wa polisi Gilbert Masengeli amewataka wakuu wa usalama kutoka eneo la Kaskazini Mashariki kukomesha ulanguzi wa dawa za kulevya na biashara ya magendo eneo hilo. Akizungumza mjini Garissa baada ya ziara ya siku 3 katika eneo la Kaskazini Mashariki, Masengeli alisema kando na biashara hizo mbili, pia kuna ulanguzi wa watu kutoka nchi jirani ambapo maafisa wa polisi wanahusika kupitia njia ya ufisadi. Aidha, Masengeli alisema japo anafahamu kuwa kuna uhaba wa maafisa wa usalama eneo hilo, hataruhusu uvunjaji wa sheria kiholela na kuwataka maafisa hao kukomesha visa vya uhalifu vilivyokithiri hasa katika mji wa Garissa kwa haraka.
Mohamed Amin, the DCI. I would like to join the acting.
Commandant General Service Unit.
Visited different areas of your region and we were able to.
From border point one, from our Kenya-Ethiopia border, Kenya-Somalia border, in between, we have a lot of contraband goods passing. We have aliens, we have drug trafficking, and we have the criminal gangs in and within. I want to urge my colleagues who are assisted here that we work to ensure we manage that crime. And in Garissa here, especially hii vijana ya Visu, they are known from such a estate they come from. Let them be arrested and be arraigned in court.